Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swala ya Idi nyumbani. Kuna mambo tofauti tofauti yanatakiwa kufanywa katika kabla ya swala ya Idi, kukoga kabla ya swala ya Idi kama josho la siku ya Ijumaa, vile vile kuvaa nguo iliyokuwa nzuri zaidi katika siku hiyo, vile vile kujitia manukato pia yaliyokuwa mazuri, kula kabla ya swala ya Idi hata kama tende ukala kwa njia ya witri, vile vile kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuleta takbir. Anasema Allah mtukufu, na mtimize idadi na mumkabir Allah kama alivyokuongoeni ili mpate kumshukuru. Takbira zilizokuwa maarufu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kudhihirisha furaha, vile vile kudhihirisha hizo takbira, kuhisi uzito wa siku hii, kuwaita hata ukaita watoto wakaleta takbira. Vile vile unaweza ukafungua hata kama TV au redio kuweka hizo takbira. Kwa hiyo haya ndiyo mambo yanatakiwa kufanywa kabla ya swala ya Idi. Wakati wa swala ya Idi inakuwa baada ya kuchomoza jua kwa kiwango cha mkuki, inakadiriwa kwa dakika kama 12 na inakwenda mpaka kabla ya kuwa jua likasimama katikati ya mbingu. Kwa hiyo tunao wakati kidogo, lakini tunatakiwa kufanya mapema. Allah mtukufu ubarik umma huu kwa kufanya mambo yake mapema. Kwa hiyo jambo la kwanza katika siku hii ni kuleta hiyo swala, nayo ni sunna muakkada. Jopo kubwa la maulama pamoja na shekhe wetu Al-Khalili anaona kuwa ni wajibu aini, yani ni wajibu wa mtu binafsi. Vile vile amechagua kauli hiyo shekhe wetu Al-Qanubi rahimahumullah, na maana yake kuwa kwamba atakayeacha swala hii hali ya kuwa na uwezo wa kuileta atakuwa amefanya makosa, na tunajikinga kwa Allah kutokana na kufanya makosa katika siku hii iliyokuwa tukufu. Kwa hiyo katika asli swala hii ni kuswaliwa katika jamaa, lakini ikiwa haipo jamaa unaweza ukaswali peke yako, mwanamme, mwanamke, hata kwa mkubwa mdogo, hata kama ikiwa nyumbani au sehemu ya kazi yako, kazini kwako, itekeleze swala hii na unao wakati mrefu tu, walillahi alhamd. Swala hii inakuwa na namna tofauti. Nitakutajieni njia aliyoichagua Sheikh wetu Al-Qanubi, Allah mtukufu amhifadhi. Ni njia nyepesi tu, walillahi alhamd. Anatangulia imamu, halafu baada yake wanafuatilia maamuma wa kiume, yani wanaume, ikesha baada yao ndo wanafuatia wanawake. Ataleta taujihi, halafu vile vile swala hii inakuwa haina adhana wala iqama, na taujihi inakuwa ni ya kawaida tu. Vile vile ataleta takbiratul ihram. Baada ya takbiratul ihram anatakiwa alete takbira 7, na maamuma nao wataleta hizo takbira. Si lazima wakadhihirisha hizo takbira. Kisha ataleta alisti'adha, yani a'udhu billahi minash shaitani rajim, na kusoma suratul Fatiha na sura, na inapendelezeshwa akaleta suratul A'la, sabbihisma rabbikal a'la, alafu atamalizia hiyo raka ya kwanza. Katika raka ya pili, atakaposimama katika raka ya pili, ataleta tena takbira 5 kabla ya qira. Kwa hiyo inapendelezeshwa katika raka ya kwanza alete suratul A'la, na katika raka ya pili akaleta suratu Al-Ghashiya. Na pongezi kwa yule ambaye atakayefanikishwa na Allah kuzifata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani yeye alikuwa akileta yani swala yake kwa namna kama hiyo. Kisha baada ya swala atasimama imamu kuleta khutba hiyo ya swala ya Eid. Khutba hiyo inakuwa si lazima, yani si wajibu, kama hukuweza si tatizo, lakini ni jambo lilokuwa mustahaba linalo pendelezwa. Wewe sasa hivi uko nyumbani, nini kinachokuzuia ni kusoma. Unaweza ukasoma kwenye simu, kwenye kitabu au kwenye karatasi. Unaweza ukaisoma kamili au unaweza ukafupisha. Cha muhimu ndani yake kuwe kuna kumsifia Allah kwa sana, vile vile kumshukuru Allah, kuleta tahmidi hizo na kuleta takbira, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukumbusha kuhusu neema za Allah mtukufu, vile vile kuleta ukumbusho wa kumcha Allah mtukufu, kuonesha unyenyekevu kwa Allah mtukufu. Vile vile tuwape wasaa watoto wetu katika siku hii. Hamna tatizo tukala vyakula vilivyozoeleka katika siku ya Idi. Vile vile hamna tatizo kusikiliza nashidi ambazo kwa mnasibu katika siku hizi. Tunaweza tukacheza na watoto wetu, vile vile kuwapigia simu majamaa, kuwapigia simu majamaa zetu na watu wa karibu, vile vile hata kuwapigia simu vipenzi wetu, tunawapongeza kwa mnasaba siku hii. Vile vile kuwaunga majamaa zetu wa karibu na watu wetu wa karibu wote, hali ya kuwa upo nyumbani. Usije ukatoka nje ikawa ni sababu ya kujipatia matatizo wewe au matatizo haya ukaja kuwapatia na wenzako wengine. Na tunamshukuru Allah mtukufu kwa neema zake, na tunamuomba atupe ujira mkubwa katika siku hii, kwani siku hii ni siku ya zawadi na malipo. Na Allah mtukufu atukubalie sisi na nyinyi. Wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.